Habari zilizotufikia hivi punde, diwani wa kata ya Mwanuzi Elia Shuka pamoja na dereva Haruna Ngata wamefariki dunia leo baada ya gari la halmashauri ya Meatu walilokuwa wakisafiria kupata ajali eneo la Mkiwa wilayani Ikungi kwenye barabara ya Dodoma Singida. Diwani huyo ambaye pia ni katibu wa mbunge wa jimbo la Meatu alikuwa akitokea mkoani Dodoma pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya Meatu na mwenyekiti wa halmashauri hiyo na wengine wanne. Taarifa za awali kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Ikungi Mheshimiwa Miraji Mtaturu zinasema:
Ilipotokea ajali, viongozi wa wilaya ya Meatu, mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wake, mkurugenzi na wakuu wa idara wawili walipata ajali asubuhi ya leo pale pale Mkiwa, na ajali ile imesababisha kupoteza maisha kwa watu wawili, dereva na diwani mmoja ambaye anatoka kule Meatu. Walikuwa Dodoma kwenye shughuli zao za kawaida za kikazi, na mnavyojua Dodoma ni makao makuu ya nchi. Kwa walikuwa na kikao jana kwenye wizara mbalimbali. Kwa hiyo leo asubuhi wameondoka kuelekea Meatu, ndio bahati mbaya tairi la kushoto likapasuka, kwa wakawa wamepinduka na ikasababisha haya yaliyotokea. Kwa hiyo wenzetu hao waligawanyika maeneo mawili, wengine walipelekwa Itigi pale St. Gaspar na wengine walikuwa pale Puma. Kwa tulivyoona hao hapa pamoja na mkurugenzi alikuwa ana hali nzuri, tukawa tumeangalia namna ya kuchukua mwili wa dereva kuhifadhi. Bahati mbaya niseme tu ni kijana wetu hapo Singida. Sikia alikuwa kufanya kazi kwenye shirika la hapa kabla hajaajiriwa kwenda kule. Kwa hiyo ni kijana wetu wa Singida amepata ajali na amefariki. Diwani naye, kwa hiyo tumechukua miili yote miwili tumeipeleka pale mkoani kwa ajili ya taratibu za mazishi. Lakini wenzetu wale wanne wako pale St. Gaspar wakipatiwa matibabu na wawili wakina mama wale wako pale Puma ambapo nako wanaendelea kufanyia matibabu.